Vyakula vyote tunavyokula kuanzia asubuhi mpaka jioni, wiki nzima, mwezi na kuendelea, vyote yani mwisho ni kwenye damu.
Ndio. Ndio. Ah, huyo ndio mpokeaji kwenye mwili.
Ehe, ndiyo.
Sawa.
Kwa damu yenyewe kazi yake sasa ni distribution.
Ah, msambazaji.
Peleka kwenye ubongo, peleka kwenye jicho, peleka kwenye misuli, huku kwenye uzazi, sehemu zote jifu.
Sawa. Ndio. Kila sehemu ya mwili inahitaji damu ipeleke chakula.
Ndiyo. Sasa ikitokea mwanadamu akawa anakula sana vyakula ambavyo vinaongeza sukari sana sana, si insulin inakuja.
Ndio. Ndani ya mwili.
Insulin ikija inakuwa ina komandi sukari itoke kwenye damu sasa ikachukuliwa na seli.
Ndio. Sawa.
Ndiyo.
Aha, ili ikatumike.
Mwanzoni vizuri inafanya kazi vizuri.
Sawa. Bila shida yoyote.
Lakini ukiongeza vyakula vya wanga na sukari, wanga na sukari, wanga na sukari, wanga na sukari, baadaye seli inapokea vya kutosha.
Ndio. Ndio.
Seli ikishapokea vya kutosha, tayari inajenga fence, inajijengea kama ka fence hivi ile seli ile.
Wewe. Insulin resistance.
Hiyo ndio sasa inaitwaga insulin resistance jifu.
Ah, ndio inakotokea hapo.
Maana seli zimeshiba, zimepokea sukari ya kutosha, na wewe bado unaongeza tu kupitia misosi.
Ongeza. Wewe.
Ah, ndio sasa watu sasa bili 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 kwenye vidonge.
Wewe.
Mwingine anachoma kabisa insulin. Wewe unaonaga kabisa insulin. Choma insulin, anakula tena. Anapima. Eti nime control control.
Ah.
Ah, wewe una ligi gani wewe? Ana ligi ya kuongeza sukari kutoka kwenye wanga na sukari.
Ndio.
Alafu anameza vidonge. Au eti mimi nime control iye.
Hapo anasema nimecontrol. Kwa hiyo ana balance huku na huku.
Ehe.
Ah.
Hasa mtu anashangaa sana kija hapo kwenye kanuni ya effective diet. Sisi tumepiga pini wanga na sukari.
Naona sukari.
Baada ya wiki moja pepo limetoka. Sasa na wewe. Na sisi endeni kushangaa, hiyo ndio kazi ya Mungu sasa.
Kabisa.
Sisi hatuna mzaha na kucontrol hilo pepo la diabetes.
Hakuna kuishi nalo.
Sisi ni healing.
Imeisha.
Ndio ya Mungu hiyo chifu.
Mtu amefyatua.
Tunataka kufuta mpaka mtu asahau kabisa kama yeye ameshawahi kumiliki eti.
Aishi kama watu wengine.
Eti sasa mtu eti mimi nimemiliki pepo aina ya Beelzebuli la kisukari.
Asimiliki pepo la sukari. La sukari.
Hapa hapana.
Kabisa.
Kufyatua tu pepo hilo. Tunapatikana hapa Misikio Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, au pale Tip Top Manzese Usangi House Gofa ya pili, Dar es Salaam.
Sawa sawa.
My friend, stay healthy, be productive.